السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب. نوح الحمام على الغصون شجاني، وأرى العزول سبابتي فبكاني. إن الحمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن لا إله إلا الله، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن، ليس العيون تراه، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، ولا تحويه الليل ولا النهار وهو الواحد القهار. علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون، لو كان كيف كان يكون. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu wenye kuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndio wasia wake tangu na tangu kwa binadamu ambao wamepita na watakaomaliza ulimwengu huu. Misdaqan biqaulihi subhanahu, uthibitisho ni pale Mola wetu mtukufu aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika tumewahusia wale ambao wamepewa kitabu, watu wasomi huko nyuma, yani Mayahudi na Manasara. Wa iyyakum, na nyinyi pia vile vile hatukuwasahau katika wasia huo.
Wasia wenyewe ni nini? Anittaqullaha, ya kwamba mumwogope Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anazo sifa zinazosababisha yeye aogopewe, hakuna mwingine. Insha Allahu ta'ala, baada kuwahusia enyi ndugu waumini, kama ninavyoihusia nafsi yangu, tutakumbushana mawili matatu katika sheria yetu ya dini, na ili tujijue hapa tuko wapi, tuko kwenye chombo gani, na chombo hichi nahodha wake ni nani, na kinasafiri bandari yake itakuwa wapi. Tutazungumziana jambo kidogo linaloondosha ladha ya viumbe wote, jambo la kifo. Mtume alayhi salatu wassalamu alisema kuambia umati wake, akthiru min dhikri hadhihi min ladhat, fanyeni wingi wanadamu katika kutaja na kukumbuka kila wakati kitu ambacho kinakata ladha ya maisha ya mwanadamu, kinakata starehe. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumziana mada hiyo na yale ambayo ya kujiandaa mtu huko akhira. Kwa hivyo ayuha almaghruru ma laka tal'ab, wewe uliodanganyika na ulimwengu una nini mpaka unacheza na kufanya upuuzi katika ulimwengu huu? Tuamil amalan, unajiwekea matumaini marefu, wa mautuka aqrabu, na ilhali ya kuwa mauti yako yako karibu sana. Wataalam, na wewe binafsi yako unajua, anna alhirsa bahrun mub'idun, ya kwamba pupa ni bahari ambayo iko mbali sana. Safinatuhu dunya, jahazi yake bahari hiyo ni dunia ambayo nakata mawimbi. Fa iyyaka ta'tubu, ole wako uwache mambo ya Mwenyezi Mungu katika jahazi hiyo. Wataalam, na binafsi mja unajua, anna almauta yanqudu musri'an, ya kwamba mauti yanakuondoa kabisa mara moja na kukuvunja vunja. Alaika yaqinan, kukuvunja wewe, hili jambo kwa hakika ni la uthibitisho wala halipingiki. Taamuhu, ladha yake mauti hayo, laisa yu'dhabu, hakuna katika viumbe wa Mwenyezi Mungu atakayeona kwamba mauti ni matamu yana ladha, hakuna kabisa, si mnyama, si binadamu, si majini, si malaika. Hakadha nasiru ila Allahi subhanahu, hivi ndivyo ambavyo tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu wakati wowote ambapo anatuhitaji yeye. La mahalata, hakuna wasiwasi, kila mmoja lazima atakwenda. Inna at-tabiba bitibi wa dawaihi la yastati'u difa'a miqdarin ata, hakika ya dokta pamoja na ubingwa wake aliokuwa nao hawezi kuondoa maamuzi ya Mwenyezi Mungu ambayo yatakuja. Inna tabiba, hakika ya daktari ana uwezo wa kuondosha tatizo ikiwa inkana lilmar'i fil ayami taakhiru, ikiwa kwa mja bado Mwenyezi Mungu amemwekea masiku abakie duniani, dokta ana uwezo wa kuondoa tatizo hilo, maadama akharahu Allahu alabda, mazali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemchelewesha mja, bado hujafika muda wake wa kuondoka.
Kaannaka tusi, kama kwamba mwanadamu wakati unaondoka duniani unakufa, kama kwamba unaosia. Walyatama tarahum, na mayatima unawaona wako mbele yako pale. Hakadha. Wa ummuhum, na mama yao mayatima hao, athukla, ni mwenye kulia. Mwanamama huyo anawaza kwamba sasa anamkosa mumewe, anasikitika kwa hakika. Tanuhu, analeta maneno ya kusononeka, sauti ambayo haifanani kabisa wakati alipokuwa naye mumewe. Watandabu, na mwanamke huyo analia kutokana na matatizo ambayo yamemkuta mumewe. Taghussu bihuznin, mwanamke huyo amegubikwa na huzuni. Thumma taltimu wajhaha, ikisha mwanamke huyo anaupiga uso wake. Yaraha rijalun, mwanamke huyo anaonwa na wanaume, anaonekana na wanaume. Baadama hiya tahjubu, wakati ambapo yeye mwanamke huyo alikuwa anajificha, haonekaniki na binadamu yoyote, labda shangazi yake, baba yake, ndugu yake au mwanawe. Wengine yoyote ana nafasi wa kumtizama mwanamke huyo. Alana asbahat taraha rijalu, sasa hivi amekuwa anaonekanika na wanaume wote. Wa aqbala bil akfani, na sasa ashazielekea sanda au zishaelekezwa sanda, nahwaka, upande wako. Aqbala bil akfani, ashazileta sanda, nahwaka, upande wako wewe. Qasidun, yule ambaye amekabidhiwa sanda hizo kuzishona na kuzileta wakati ukiwa tayari. La laka yadan tabtush, huna mkono wowote ambao labda utakunjua ukimwambia muoshaji kwamba hapa usinikunjue. Wala rijlin, wala huna mguu ambao tuharikuha, utakaoweza mguu huo kuutikisa kidogo, ukafanya mikambe, ukafanya tabu, kwa sababu wenzako wanakufunua nguo. La tastati'u qiyaman wala qu'uda, huwezi tena kabisa kusimama wala kukaa kitako. La laka lisanan, huna ulimi wote kabisa ambao utaweza kusema msinifunue nguo hiyo. Wayuhtha alaika turab, na utamagiwa mchanga binadamu. Wal ainu taskib, na macho huku yamepiga weupe kabisa. Innaka kunta ala ghaflatin, hakika ulikuwa katika mughafala mkubwa mno. Walana kashafa Allahu anka alghita, na sasa Mola wako amekusha kuondolea pazia. Fabasaruka alyawma hadidu, macho yako leo hii yamekuwa ni makali, yanaona kila pahala, na watu kabisa wanaokukosha hawaoni mambo. Ayuha sadatu la'izzau, enyi mabana watukufu. Qad ana linnaimi, sasa umekusha fikia wakati kwa alolala, an yastayqidha min naumihi, afanye haraka amke kutokana na usingizi wake aliokuwa nao. Wahana lilghafil, na sasa umekwisha fikia wakati kwa aloghafilika, an yantabiha min ghaflatihi, azinduke mapema kutokana na ghafla yake alionayo. Waqad hana lillaib, Sasa umekwisha fikia wakati kwa yule ambaye anacheza kwenye keram na kwenye karata na kwenye mabao na kupoteza wakati wake ovyo. Umefikia wakati gani? An yantabiha, azindukani, min ghaflatihi tilka, kutokana na mughafala wake huo mkubwa. Tayib, azindukane qabla hujumi lmaut, kabla bado hajavamiwa na kifo. Wengine mauti yanawachukua wakiwa wako kwenye keram, na wengine mauti yanachukua wakiwa wako kwenye karata, wengine mauti yanachukua wakiwa kwenye mabao, wengine mauti yanachukua wakiwa kwenye music wanacheza pale pale. Malakul mauti anaambiwa nenda, muda wake umekwisha kuwa tayari. Hapana kutajwa fulani na fulani na fulani. Hayo kwa hakika tunashuhudia katika ulimwengu huu. Kwa hivyo umefikia wakati kwa yule ambaye ameghafilika azindukane kutokana na ghafla yake hiyo, min qabla hujumi lmaut, kabla bado hajafikiwa na mauti. Bimararati kasihi, kwa kupitisha mauti hayo glasi yake kwa kila mmoja. Walmautu kasun wa kullu nnasi sharibuhu, na mauti ni glasi, hapana budi kila mmoja atapewa anywe glasi hiyo kilichomo ndani, na atajua ladha mwenyewe bila kusimuliwa na mtu kwamba humo ndani yake mna sukari au mna chumvi au mna utabu gani. Almautu kasun wa kullu nnasi sharibuhu, mauti ni glasi, kila mmoja lazima apite kunywa kwenye glasi hiyo. Watu wamepanga foleni, anasubiri mtu foleni yake ifike. Walmautu babun, na mauti ni mlango. Wa kullu nnasi dakhiluhu, binadamu wote na viumbe wote lazima wapite kwenye mlango huo, si malaika wala si majini wala si binadamu wala si wadudu. Tayib, basi atakiwa mtu aloghafilika azindukane kabla hujumi lmauti bimararati kasihi wa qabla sukuni harakatihi, na kabla mtu kutulia pirika zake, wa khumudi anfasihi, na kabla pumzi zake kuwa ni za tabu, pumzi zake hazipatikani tena. La huwa yanamu fayastarihu, halali akapata kupumzika na akapata raha. Wala huwa yastaiqidhu fayanshutu, wala hamki labda pengine apate uchangamfu kwa sababu ya kulala sana. Wa rihlatihi ila qabrihi, na kusafiri kwake anatakiwa mtu azindukane kabla bado hajaambiwa sasa safari yako tayari. Anakwenda wapi? Ila qabrin yasiru, anakwenda kwenye mchanga, anakwenda kwenye kaburi. Isma'u ila alqarari allati asdaraha rafi'u as-samaa, itegeni sikio ripoti ambayo ameitoa mnyanyuzi wa mbingu bila nguzo. Amesemaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ya binadamu itaonja kifo. Kila nafsi ya malaika itaonja kifo. Kila nafsi ya jini itaonja kifo. Kila nafsi ya mdudu, kila nafsi ya kiumbe itaonja kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamati, na kwa hakika si vinginevyo Lazima mtalipa kutokana na malipo yenu ambayo mmefanya hapa duniani. Mwenyezi Mungu atawalipa yaumal qiyamati. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, na viumbe watathibitisha baada ya kulipa na Mwenyezi Mungu, watahakikisha kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ni wa kweli na alikuwa na habari ya kila kitu. Faman zuhziha anin nari, na yoyote alioepushwa na moto kwa siku hiyo ya Kiyama, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyo mtu kwa hakika amefaulu kufaulu kukubwa. Wama alhayatu dunya, na hayakuwa haya maisha ya kidunia illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe zenye kumdanganya mtu apotee. Waqala subhanahu, na Mwenyezi Mungu akasema tena, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichomo katika ulimwengu huu lazima kitoweke na utabakia uso wa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu aliye mkarimu. Wa indama nazalat hadhihi alayatu, na wakati lilipoteremka tangazo hili la Mwenyezi Mungu, aya hii, kullu nafsin dha'iqatul maut, qalatil malaikatu, malaika walisema, lasna nufusan, sisi tumeokoka na jambo hilo kwa sababu hatukuwa nafsi. Wa innama nahnu arwahun tahira, na si vinginevyo sisi tumekuwa ni roho ambazo safi takatifu kabisa. Lasna minal anfus, sisi hatukuwa kabisa katika nafsi za kibinadamu, tuko vingine kabisa. Fanazala qawluhu ta'ala, ndipo lilipoteremka tamko la Mwenyezi Mungu asemaye, kullu man alaiha fanin, kila kilichomo katika ulimwengu huu kitatoweka. Qalatil malaikatu, lilipoteremka tamko hilo malaika wakasema, lasna ala al-ardi, sisi hatuishi kabisa katika mgongo wa ardhi. Wa innama nahnu sukkanu samaa, isipokuwa sisi ni wakazi wa mbinguni. Fanazala qawluhu ta'ala, na hapo ndipo lilipoteremka tamko la Mwenyezi Mungu akasema, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake Mwenyezi Mungu. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, maamuzi ni ya kwake yeye na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiko mtakakorejeshwa. Fanya unavyofanya, iko siku utarejeshwa mbele ya Mola wako. Ahbib man shi'ta fa innaka mufariqun bih, mpende umpendaye, hakikisha kuna siku utatengana naye. Penda dunia, iko siku utaiwacha. Napenda mke, iko siku utamwacha. Napenda mali, iko siku utaiwacha. Baada ya kuteremka tamko hilo, kharratil malaikatu sajidina lillah, malaika pale pale wakaporomoka kusujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu alotukuka. Waqala subhana man lahu albaqa'u wahdah, na malaika wakasema utakasifu ni wa yule ambaye mwenye kubakia milele peke yake kabisa. Matatil malaikatu, na malaika nao pia vile vile itafika wakati watakufa. Waljinnu, na majini wote, hata kama wako baadhi yao wanaishi miaka 90, miaka 1000, 100, wahakikishe iko siku wataondoka katika ulimwengu huu. Waljinnu, Na majini pia vile vile nao iko siku wataondoka. Wal insu, na binadamu nao pia vile vile wataondoka. Wa kullu ma ala al-ardi wa ma fawqa as-samai, na kwa kila kilichomo katika ardhi hii na kilichopo mbinguni, illa malakul maut. Baada ya kutolewa tangazo kwamba viumbe wote waondoke duniani isipokuwa malakul mauti, yeye ndo atabakia. Kwa nini asibakie? Liannahu yakhbidu al-arwah, kwa sababu yeye ndo alopewa nafasi ya kuzitoa roho za viumbe wa Mwenyezi Mungu. Yasaluhu Allah, Mwenyezi Mungu atamuuliza, man baqiya min alkhalaiqi ya malakal maut, nani kabakia katika viumbe ewe malakul maut? Yaqulu malakul maut, hapo malaika mauti atasema kumwambia Mwenyezi Mungu, lam yabqa siwa Jibrilu wa Mikail wa Israfil, hakuna alobakia Mwenyezi Mungu katika waja wako isipokuwa ni Jibril na Mikail na Israfil, wa abduka almathilu amamaka baina yadayk, na mimi mja wako ambaye nipo hapa unaniuliza masuala hayo. Fayaqulu lahu Allah, Mwenyezi Mungu amwambie iqbid ruha Jibril, haya sasa anza kukabidhi kuiweka katika maeneo yake husika roho ya Jibril. Malaika mkubwa mno huyo ambaye alikuwa anateremka kwa wahai, anateremka na wahai kumteremkia Nabii Muhammadi. Ubao wake mmoja tu au kunjue anafunika dunia yote nzima kabisa. Malaika mkubwa mno kabisa, malakul mauti, anaambiwa anza kuchukua roho yake. Fayakbidhu ruha Jibril, malakul mauti ataikabidhi, ataipeleka roho ya Jibril, kuipeleka kwa Allahu subhanahu. Ikiwa malaika Jibril yeye amekumbwa na mvinyo huu, ikiwa mitume wa Mwenyezi Mungu wamekumbwa ni mvinyo huu, fama baluka, nini fikra yako ewe ndugu Muislamu? Qul huwa nabaun adhim, sema Muhammadi, uwatambulishe wafuasi wako kwamba hiyo kwa hakika ni habari nzito. Antum anhu mu'ridun, habari ambayo nyinyi munaidharau, munaipuuza. Lakini kwa hakika hiyo ni habari nzito, ni kuliko kuonana na malakul mauti, ni kuliko kupigwa mapanga 1000, unacherengwa kidogo kidogo, unakatwa slesi kidogo kidogo. Hiyo inakuwa ni afadhali kuliko kuonana na malakul mauti. Ni jambo kubwa sana hilo, na kila mmoja kati yetu lipo mbele. Fakam min fatan amsa wa asbaha dahikan, kuna wangapi katika watoto wadogo waliofikwa na jioni au asubuhi, wa asbaha dahikan, kaamka asubuhi anakwenda mbio na wenzake, kumbe hana habari. Waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, na imekusha fumwa sanda yake na malaika, mwenyewe hana habari. Unakuja kumshtukizia homa ya ghafla ghafla hospital, mambo yamekwisha. Wa kam min sahihin, kuna wangapi waliokuwa wazima, mata min ghairi illatin, asidanganye mtu kwa sababu ya uzima aliokuwa nao, asidanganye mtu kwa pesa alizokuwa nazo, asidanganye mtu kwa afya aliyokuwa nayo. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi katika waliokuwa wazima unaswali naye mtu kapinduka ghafla. Basi malakul maut Baada ya kuipeleka roho ya Jibril, yasaluhu Allahu, Mwenyezi Mungu atamuuliza tena malaika mauti, man baqiya min alkhalaiqi, nani aliobakia katika viumbe ewe malakul mauti? Fayaqulu malakul maut, malakul maut atasema baqiya Mikailu wa Israfilu wa ana alabdu dhalilu baina yadayk, alobakia sasa mola wangu ni Mikail na Israfil, na mimi mja wako niliyekuwa dhaifu sana. Fayaqulu lahu Allah uqbid ruha Mikail, Mwenyezi Mungu amwambie haya sasa, ondoa roho ya Mikail na ipeleke katika maeneo husika. Fayakbidhuha, roho hiyo wataikabidhi malakul mauti sehemu husika. Ikisha Mwenyezi Mungu amwambie ukbidh ruha Israfil, haya sasa kabidhi roho ya Israfil. Fayakbidhuha, malakul mauti hana ujanja, hana ubavu, lazima atekeleze amana aliyopewa na Mola wake ya kuzitoa roho za viumbe. Ataipeleka roho ya Israfil kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yasaluhu aljabbaru jalla jalaluhu, na hapo ndipo atakapomuuliza Mwenyezi Mungu mteza nguvu aliye jabari, man baqiya min alkhalaiqi ya malakal maut, nani alobakia katika viumbe wangu ewe malakul maut? Fayaqulu malakul maut, malakul maut aseme lam yabqa illa ana alabdu dhalilu baina yadayk, hakuna alobakia katika viumbe wako isipokuwa ni mja wako aliyedhalili na sasa hivi yuko mbele yako. Fayaqulu lahu Allah, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakaposema kumwambia malakul mauti, mut ya malakal mauti, kufa na malaika mauti, onja kifo na wewe. Fayamutu malakul maut, malaika mauti naye atakufa. Wa indama yash'uru bisakarati lmaut, na malakul mauti wakati atakapohisi joto zito, wakati atakapohisi uchungu sasa wa mauti, kumbe hivi viumbe ndivyo wanavyokufa, kumbe hivi viumbe ndivyo wanavyoumia. Fayaqulu lirabbil izza, atasema kumwambia Mwenyezi Mungu aliotakasika, wa izzatika wa jalalik, na apa kwa utukufu wako na nguvu zako, lau kuntu a'lamu anna sakarati lmaut, lau kama ningelikuwa ninajua ya kwamba uchungu wa kifo anapokufa kiumbe, mchinje kuku tu utizame vile anavyokwenda, mchinje ng'ombe tu uangalie vile anavyoteseka, mchinje mbuzi uangalie vile anavyoteseka, iko siku na wewe utaingia katika bahari ile. Malakul maut anasema lau kuntu a'lamu anna sakarati lmauti shadidatun hakadha, lau ningelikuwa najua kwamba mvinyo, maumivu ya mauti yanakuwa yanauma namna hii, la talabtu minka an tuafiyani min qabdi arwahi libadi, ingelikuomba Mola wangu unisameh nisichukue roho ya kiumbe wako hata mmoja.